Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bwana, lile penzi ambalo lilikuja kwa kasi ya hali ya moto zaidi, pia vile vile ambalo penzi lilikuwa likinyemelewa na wadaku na wambea wengi zaidi, na wengi wakiwa wanalizungumzia na kusema kwamba mtaachana tu. Hatimaye kila kitu kilikwenda kama ambavyo wadaku walikuwa wamepanga, na mimi naweza nikasema moja ya kitu ambacho kiukweli wadaku walifurahia ni pale ambapo penzi hili lilikuja kuzima ghafla kama mshumaa. Lakini hii ni Matukio Online TV, naweza nikasema kwa embe bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo tunakuwa tumezichapisha mara moja ndani ya Matukio Online TV. Na cha kufanya wewe ni kubonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu. E bwana, swala kubwa ni kuhusiana na penzi la Diamond Platnumz pamoja na bidada Tanasha Donna. E bwana, baada ya wawili hao kuonekana kabisa kwamba wamekwisha achana, Tanasha ameendelea kuonekana moja kwa moja anaumia na watu wamempa ushauri mkubwa zaidi. Moja ya vitu ambavyo watu wamezungumzia ni kwamba Tanasha anapaswa kuwa mpole, pia vile vile hapaswi kuizungumzia vibaya familia ya Diamond Platnumz kwa sababu ni familia ambayo imekwisha zoea mikashikashi au misukosuko yote ambayo inaendelea mitandaoni. Leo hii unapomzungumzia Mama Dangote, kiukweli mimi sidhani kama Mama Dangote kuna kitu ambacho hajawahi zungumziwa katika mitandao ya kijamii ambayo kwa hivi siku hizi watu wamekuwa wakiitumia sana. Mama Dangote amekuwa akitumika kwa kila namna katika mitandao ya kijamii, pia vile vile amekutana na kila aina ya maneno. Kwa hivyo pale ambapo unakuwa unazungumzia swala hilo, amini kabisa kwamba unakuwa unajipotezea muda wako, tunakujichosha, pia vile vile unajiumiza wewe mwenyewe. Lakini kwa swala la mtu mzima Nasibu Abduli, mimi napenda kumuita Simba. Sijajua kwa upande wako wewe unamuita nani? Mimi namuita Simba kwa upande zote na nyanja zote ambazo anakuwa anahusika, kwa sababu kwenye swala zima la mabinti amekuwa akiwachalaza pia vile vile. Kama kawaida Simba akila basi fisi huja kumalizia mizoga. Huyo ndiye Diamond Platnumz. Lakini bwana, swala kubwa ni kuhusiana na bidada Tanasha Donna ambaye kwa sasa yupo nchini Kenya ambako ndiko nyumbani kwao, baada ya yeye kufunguka na kusema kwamba sponsor wake yeye ni Mwenyezi Mungu, kwa hivyo hategemei mwanaume yoyote yule. Hii ilikuwa ni kijembe inaonekana moja kwa moja kimetupwa kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz Simba, na hiyo imekuja ni baada ya Tanasha Donna kuonesha mjengo wake mkubwa zaidi ambao ameweza kujenga huko nchini Kenya. Mimi naweza nikasema ni hatua nzuri kwa kile ambacho amekifanya Tanasha Donna, kwa sababu tayari kwa sasa tunavyozungumzia Tanasha ni moja ya wasanii wakubwa kabisa ambao wanafahamika katika industry ya muziki, na hivyo pale ambapo mafanikio yake au muziki wake unaonekana kwamba unaleta kipato fulani na tija ya maisha inaonekana, lazima apongezwe. Lakini kwenye swala zima la yeye kusema kwamba ategemei mwanaume yoyote yule kufanya kitu chochote kile, kiukweli mimi naweza nikasema hayo ni mapovu ambayo yameendelea kumtoka bidada Tanasha Donna. Sijahisi ni kwa nini anakuwa anafanya hivyo, lakini moja kwa moja naweza nikasema kwamba kama ataendelea kuumia na ataendelea kuumia zaidi, kwa sababu pale ambapo Diamond Platnumz anaweza akapata mwanamke mwingine na kumweka hadharani katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kama tunavyotambua mahakama ya Instagram ikishaingia, basi Tanasha Donna ataumia zaidi na zaidi. Yeye alishindwa kumtumia vyema Simba pale ambapo alikuwa naye na mahusiano naye, lakini mwisho wa siku ngoja watu watakuja kumuonesha na kumfundisha. Hivyo ndivyo ambavyo watu wameendelea kufunguka na kuzungumzia swala ambalo Tanasha Donna kwa sasa inaonekana anaumizwa nalo. Lakini mwisho wa siku amekuja kufunguka pia yeye mwenyewe na kusema kwamba moja ya vitu ambavyo vimeweza kusababisha mahusiano yake kuvunjika ni familia ya mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Unahisi ni kwa nini? Na hilo swala limekuwa likilalamikiwa kila siku na kila wakati kwamba Diamond Platnumz wakati mwingine inapaswa kukaa mbali kidogo na familia yake ili kuweza kuweka mahusiano yake kuwa na uhai zaidi, ukilinganisha na pale ambapo familia yake inakuwa karibu na yeye, na wakati mwingine kusababisha masuala makubwa pia vile vile madhara makubwa katika mahusiano yake. Huo ndo ukweli. Tumeona dada zake Diamond Platnumz wamekuwa wakichonga zaidi kuhusiana na mahusiano ya kaka yao, na hivi sasa wakiendelea kupiga upatu kwamba kaka yao yupo single. Sijajua wanaendelea kumtafutia mwanamke Au inakuwaje? Bila shaka mtu wetu wa nguvu, unaweza ukawa una lolote lile la kuchangia, unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe ni wakati wako muafaka. Lakini hayo yote ni kuonekana kabisa kwamba Tanasha Donna anaendelea kuumia kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu moja ya vitu pia anavyosema kwamba matukio yalikuwa yamekwisha anza, na Diamond Platnumz anakwambia hajawahi kuachana na mtu kwa kumwambia, la sivyo atakupiga matukio mpaka wewe mwenyewe utaona ni bora uondoke. Na hivyo Tanasha Donna aliona isiwe kesi zaidi, akaamua kutimka zake na kurudi nchini kwao Kenya, ambako ndiko makazi yao kamili yaliko. Nini maoni yako mdau wetu mkubwa kabisa wa Matukio Online TV? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section kuhusiana na yale yote ambayo nimekwisha kueleza kwamba Tanasha Donna ameyafunguka. Lakini kwamba bado huja subscribe, Matukio Online TV ni sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.